Mawasiliano kwa Maendeleo ni kipindi kinachotoa elimu juu ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi sahihi ya mawasiliano ili kujiletea maendeleo.
Masafa, rasilimali adimu inayowezesha mawasiliano kufanyika. Rasilimali hii husafirisha taarifa kutoka eneo moja kwenda lingine bila kutumia waya na kubeba taarifa katika mifumo mbalimbali kama picha mnato, picha jongefu, data au ujumbe mfupi. Aidha, masafa huwezesha huduma mbalimbali kwenye jamii ikiwa ni pamoja na huduma za utangazaji, simu na internet.
Masafa ni moja ya rasilimali inayowezesha mawasiliano kufanyika. Mawasiliano yasiyotumia waya kwa maana ya wireless. Masafa yanawezesha kubeba taarifa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Taarifa zinazobebwa na masafa ziko katika mfumo wa SMS, picha, sauti ama video. Masafa yanatumika katika kutoa huduma tofauti tofauti. Miongoni mwa huduma ambazo zinatumia sana masafa ni pamoja na huduma ya utangazaji. Huduma ya utangazaji kwa maana ya radio au television. Lakini pia masafa yanatumika katika kuwezesha huduma za mawasiliano ya simu. Lakini pia masafa yanatumika katika kuwezesha huduma zingine ambazo ili ziweze kufanya kazi vizuri zinahitaji rasilimali masafa. Huduma kama usafiri salama wa anga wa ndege inategemea pia matumizi ya masafa. Huduma ya kuwezesha usafiri salama majini kwenye meli wanategemea pia rasilimali masafa. Hizo ni baadhi ya huduma ambazo kuwezeshwa kufanyika kwa kutegemea rasilimali masafa.
Kwa hapa nchini Tanzania, rasilimali hii husimamiwa na Mamlaka ya Mawasiliano TCRA yenye jukumu la kuhakikisha kuwa mgawanyo wa masafa unafuata taratibu na miongozo iliyopo. Usimamizi wa masafa unajumuisha kutambua na kupanga matumizi ya kila aina ya masafa kwa mujibu wa mpango wa taifa wa masafa. Hii ina maana kuwa masafa kwenye nchi husika yanasimamiwa kwa kupangwa matumizi yake, kutoa idhini ya matumizi, kuzingatia viwango vya matumizi na kufuatilia matumizi yake.
Ni vizuri kwa umma kufahamu jinsi ambavyo masafa yanavyogawanywa au jinsi yanavyopangwa kwa ajili ya matumizi tofauti tofauti. Tanzania sio kisiwa katika nchi zilizopo hapa duniani, na tunahitaji kuwa na mawasiliano na tunatumia vyombo vya mawasiliano ambavyo mtu mmoja anaweza akatumia Tanzania chombo hiko hiko akatumia pia na nchi nyingine. Kwa tuna utaratibu mzuri katika upangaji wa masafa kuhakikisha kwamba haya masafa ambayo tunatumia Tanzania tumeoanisha matumizi yake kwa huduma fulani na nchi zingine. Kuna utaratibu mzuri ambao unasimamiwa na Shirika la Mawasiliano Duniani ITU ya kuhakikisha kwamba haya masafa tunaoanisha ama tuna harmonize masafa katika bendi tofauti tofauti kwa matumizi tofauti tofauti ambayo tunakuwa tumekubaliana. Kwa kuna masafa ambayo yanagawanywa katika bendi. Na kwenye hili kuna aina tofauti tofauti za bendi. Kitaalamu kuna bands wanaziita VHF, UHF, SHF, lakini hayo ni maneno ya kitaalamu ambayo huwa yanatumika. Lakini tafsiri ni kwamba kuna masafa katika range, labda tunaweza tukasema kuanzia 30 megahertz mpaka 300 megahertz, na huduma fulani zitakuwa zinafanya kazi kwenye hiyo range, kwenye hiyo bendi ya masafa. Na mengine kuanzia 300 megahertz mpaka 3000 megahertz. Kuna huduma zinakuwa mahususi zimetengwa kutumika katika hiyo bendi. Na tunaposema hertz ni kipimio, kama ambavyo kwenye urefu tunasema kwamba kuna sentimita, kuna mita, kuna kilomita, na kwenye masafa pia kuna hertz, kuna kilohertz, kuna megahertz na gigahertz, kuonyesha ni aina gani ya bendi na ni masafa yapi yanatumika katika kutoa huduma. Kwa sisi tunagawa masafa katika hizo bendi na Tunakuwa tumekubaliana na nchi zingine kupitia uratibu wa ITU kwamba ni masafa gani mahususi yatumike katika kutoa huduma fulani, kama ni huduma ya utangazaji, kama ni huduma ya simu na intaneti, kama ni huduma ambayo inawezesha hivi vyombo vya usafiri vya angani, vya majini, basi kuna masafa ambayo tumekuwa tumepanga ili kuwezesha kwamba kifaa cha mawasiliano ambacho kinatumika Tanzania pia kinaweza kutumika hata nje ya Tanzania, ama ambacho kinatengenezwa na nchi nyingine kinatumika nchi nyingine kinaweza kuja kufanya kazi kutumika hapa Tanzania.
Sasa mgawanyo huwa kunakuwa kuna utaratibu gani ambao umewekwa kama mamlaka ya mawasiliano kuhakikisha kwamba hii rasilimali inatumika vizuri? Mgawanyo huwa unakuwaje?
Kwa Tanzania, kama nilivyosema awali kwamba tunafuata ule utaratibu ambao tumekubaliana kupitia uratibu wa ITU. ITU ni taasisi ya Umoja wa Mataifa, na Tanzania kama nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa tunashiriki katika zile kazi zinazofanywa na ITU. Kwa hiyo tunapokuwa tumekubaliana matumizi ya yale masafa kwa bendi tofauti tofauti, moja ya jukumu letu kama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ni kuhakikisha kwamba ule mpango ambao tumekuwa tumeuandaa unakaa unafahamika kwa umma. Ni moja ya nyaraka ambayo inapatikanika katika tovuti yetu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Umma wa Tanzania na mwekezaji yoyote yule popote pale alipo duniani anaweza kuona mpango wa masafa wa taifa la Tanzania yamepangwaje. Ni document au nyaraka ambayo ina taarifa ya masafa yote, mtu anaanza kuipitia, sio ya siri, anaweza akapitia na akajua Tanzania bendi fulani ya masafa imetengwa mahususi kwa ajili ya huduma fulani ambazo anaweza akazi tumia katika kuwahudumia wananchi.
Sio ya siri yani.
Mtazamaji, Tanzania siyo kisiwa, na hivyo basi kama nchi hushiriki kwenye mikutano ya kimataifa yenye lengo la kuzungumzia masuala ya mawasiliano na kuweka mikakati ya maendeleo ya sekta hiyo.
Kwanza kabisa ningependa kufahamisha umma kwamba upangaji wa rasilimali masafa huanzia katika ngazi ya kimataifa. Shirika la kimataifa la mawasiliano duniani ITU ndilo lenye jukumu la kusimamia ugawaji wa rasilimali masafa. So shirika hili hupanga mkutano wa mawasiliano duniani kwa muda wa miaka 3 mpaka 4. Kwa mfano, mkutano wa mwisho wa mawasiliano duniani ulifanyika mwaka 2023. Na kila baada ya mkutano wa mawasiliano duniani kuisha, ndio mwanzo wa maandalizi ya mkutano mwingine wa mawasiliano duniani. Kwa mfano, baada ya huo mkutano wa mawasiliano duniani wa mwaka 2023 kuisha, kama nchi tulianza maandalizi ya ushiriki katika mkutano wa mawasiliano duniani wa mwaka 2027. So maandalizi yetu katika ushiriki wa mikutano hiyo ya mawasiliano ya dunia huanzia katika ngazi ya kitaifa. Kwa mfano, katika ngazi ya kitaifa kwa sasa tayari imeshaundwa kamati ya maandalizi ambayo itaiandaa nchi kushiriki katika mkutano wa mawasiliano duniani wa mwaka 2027. Na kamati hii ya maandalizi imeundwa na taasisi mbalimbali za serikali, hususan zile taasisi za serikali ambazo zinasimamia au zinatoa huduma za mawasiliano. Lakini pia hata kama maandalizi yetu yanafanyika katika ngazi ya kitaifa, maandalizi haya vile vile hufanyika katika ngazi ya kikanda. Nikimaanisha kwa sasa hivi nchi za jumuiya za kusini mwa Afrika SADC tayari wameshaanza mikutano ya maandalizi ya ushiriki wa nchi za kusini mwa Afrika katika mkutano ujao wa mawasiliano ya dunia ambao utafanyika mwaka 2027. Lakini vivyo vivyo ukiangalia jumuiya ya mawasiliano ya nchi za Afrika Mashariki yako Pia na wenyewe tayari wameshaanza maandalizi ya ushiriki katika mkutano huo. Vivyo vivyo ushiriki huo hufanyika katika ngazi ya Afrika. Kutakuwa kuna mkutano wa Afrika wa mawasiliano ambao vile vile na wenyewe unajiandaa katika ushiriki wetu katika mkutano wa mawasiliano wa 2027 ambao unakuja. Kwa hiyo hapo nilikuwa najaribu kueleza kwamba ushiriki wetu huanzia katika ngazi ya kitaifa, lakini vile vile katika ngazi ya kikanda. Sasa nini umuhimu wetu wa ushiriki katika mikutano hiyo? Umuhimu wetu hasa ni kwamba katika mikutano hiyo huwa panatokea majadiliano ya kitaalam ya usimamizi wa rasilimali masafa. So ni muhimu sana kwa nchi kushiriki katika mikutano hiyo ili kuweza kwanza kabisa kuweza kutetea masafa ambayo tayari yanatumika na watoa huduma wetu.
Lakini je, kuna utaratibu wowote uliowekwa na nchi wa utekelezaji wa makubaliano yanayofikiwa kwenye mikutano hiyo?
Baada ya kutoka kwenye mkutano ule sasa, maamuzi tayari yamekwisha fanyika. Sisi kama nchi tunalo jukumu la kuandaa mpango wa kitaifa wa matumizi ya masafa, kwamba labda masafa haya tutayatenga kwa ajili ya kusaidia mawasiliano ya usafiri wa reli, au masafa haya tutayatenga kwa ajili ya usafiri wa maji. Harmonization hii itasaidia pale vifaa vitakavyokuja hapa nchini kwetu au katika kanda yetu ya nchi za kusini mwa Afrika, vifaa vitakuja kwa bei rahisi. Si sawa na pale ambapo Tanzania itaamua kutumia masafa yake kwa ajili ya kutoa labda huduma ya mawasiliano kwa ajili ya usafishaji wa reli, labda Mozambiki itaamua kutumia masafa yake. Unaweza kuona ambavyo wale watengeneza vifaa kule, vile vifaa vitakuwa ni gharama sana. Kwa ndio maana tunasema ni lazima tufanye harmonization ya matumizi ya masafa kusudi vifaa viweze kuja kwa bei nafuu na huduma za mawasiliano ziweze kufikia wananchi kwa bei nafuu vile vile.
Hey. Mie mtoto akizimkazi, unitapeli mtandaoni, usijaribu kunidukua, TCRA wameshanijuza.
Na paswedi yangu ni siri yangu, naepuka kufungua fungua linki nisizozijua, na Chake Chake Unguja Forodhani, tusisambaze taarifa zisizo za uhakika na uchochezi.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inatuasa kutumia mitandao kama fursa kujiletea maendeleo. Chukua tahadhari ufanyapo malipo online. Jiridhishe mtu unayemtumia. Kuwa makini na mikopo ya mitandaoni. Kwa maelezo zaidi tembelea www.tcra.go.tz. TCRA, mtandao ni fursa. Baki salama.
Chama cha Hisabati Tanzania ambacho kinaratibu mashindano haya ya hisabati, tulienda kushiriki mashindano ya Afrika nchini Afrika Kusini, ambapo Tanzania ilitoa washiriki wa 5 wanafunzi. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa kupata jumla ya maksi 37 za nchi, na pia tukaja na medali 4 za shaba au bronze. Kiukweli huu ni ushindi mkubwa kwa nchi yetu. Tunashukuru sana Watanzania kwa kutuombea, kutupa moyo na hatimaye tumeweza kushinda na kupata medali hizi. Tunashukuru sana, tunatoa shukrani kwa ufadhili wa baadhi ya wadau hapa akiwemo TCRA hapa. Walitupatia tiketi, tulisafiri wa watu 6, wanafunzi 5 na msimamizi mmoja mimi hapa.
Kama sio TCRA, hawa watoto wasingeenda. Chuo Kikuu ilitoa tiketi hizi mbili na tulipasha kupata tiketi ngapi? 4. TCRA akatoka dakika ya mwisho akasema mimi nawasaidia. Lakini angalia tulichokuja nacho ndani ya nchi ni sifa kubwa moja ajabu. Unaweza utaka kujitambulisha, kuna wakimbiaji, kuna nchi ambazo zina wakimbiaji na zinajulikana kwa ajili ya ukimbiaji. Lakini sisi tunaweza ukatoka kwamba mathematics kuna vijana kuna watu wanafanya vizuri katika nchi.
Mamlaka ya Mawasiliano tunaamini kwamba hisabati kama sehemu mojawapo ya masomo ya sayansi Ni msingi mkuu wa masuala mengi, hasa yale tunayoyasimamia sisi kwa upande wa sekta zetu kwenye maeneo ya mawasiliano. Mmesikia pia kwamba tunahimiza sasa hivi uanzishwaji wa klabu za kidijitali kule chini kwenye shule zetu, kuanzia shule za msingi, sekondari. Tunaamini kwamba vijana wakijihusisha kwa zile ngazi za mwanzo, tunapanda mbegu ambayo haya tunayotarajia kuyaona huku juu kwa wataalamu basi yaanzie kule chini. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu niseme tumetaarifiwa kwamba kati ya vijana wetu watano, wawili wanaendelea na masomo ya sekondari. Kama mamlaka ya mawasiliano, kwa kuongeza chachu kwenu, lakini pia kwa vijana wengine katika kufanya vizuri kwenye hisabati na masomo mengine ya sayansi, mamlaka ya mawasiliano italipia gharama zote za hao vijana wawili wanaoendelea na masomo yao ya sekondari kwa maana ya ada pamoja na gharama nyingine.
Mpenzi mtazamaji, yapo masafa ambayo yameelekezwa kutumika kwenye huduma zisizo za kibiashara. Huduma hizi ni kama tafiti, mafunzo au huduma za dharura.
Tunapokuwa tunaongelea huduma za ugawaji au utoaji wa masafa kwa ajili ya huduma ya amateur, tunakuwa tunaongelea utoaji wa masafa kwa huduma zile ambazo zinakuwa hazina mlengo wa kibiashara. Naweza nikatoa mfano. Tunafahamu watu wa huduma tulionao kwa mfano kwenye utoaji wa huduma za mawasiliano ya simu, wale huwa wanakuwa wanapatiwa masafa na wanatumia masafa yale katika kutoa huduma ya mawasiliano, lakini vile vile kujipatia faida ambayo itawezesha wao kuendeleza biashara zao. Kwa hii inakuwa ni tofauti kidogo pale unapokuwa unaongelea huduma za amateur ambazo tumesema sio za kibiashara. Na huduma hizi zinaweza zikawa ni kufanya tafiti binafsi kwa ajili ya teknolojia mbalimbali, hususan katika teknolojia zinazohusiana na wireless issues, lakini pia unaweza ukawa ni mafunzo binafsi, inaweza ikawa pia ni huduma za dharura pale ambapo imetokea jambo la dharura nchini.
Okay.
Na katika hilo naweza nikatoa mfano, unapokuwa umepata majanga kama labda kimbunga au mafuriko, tunatambua kwa sehemu kubwa miundombinu ya mawasiliano ambayo inatumika sana hii ya simu inaweza ikapata madhara au ikaathirika katika namna ambayo huduma ya mawasiliano ya simu inaweza isipatikane kwa kipindi fulani. Kwa pale ambapo unakuwa umegawa au umefanya utoaji wa masafa kwa ajili ya amateur radio, hii inaweza ikasaidia kipindi cha majanga hayo na inaweza ikasaidia katika kutoa taarifa mwenendo wa majanga husika yaliyokuwa yametokea, lakini pia inaweza ikawa inatoa mwongozo kwa wananchi ni kitu gani waweze kukifanya kwa muda huo. Kwa hiyo tunaona ni kwa namna gani haya masafa ambayo hayako kibiashara yanaweza yakatumika kwenye upande wa emergency communication au tunapokuwa tumepata majanga nchini. Lakini ukiachana na kwenye upande wa majanga kama tulivyosema, masafa haya yanaweza yakatumika katika kukuza sekta ya ICT nchini pale ambapo utakuwa umeagawa kwa watu ambao watakuwa wanayatumia katika kufanya tafiti au kufanya mafunzo binafsi. Inaweza ikasaidia kukuza sekta kwa kuweza kuibua mambo mbalimbali ambayo yamekuwa hayafanyiki katika kipindi hiki kwenye nchi yetu.
Kama nimekuelewa vizuri, haya masafa yanasaidia wale ambao wana bunifu za tehama ziweze kuwasaidia kuboresha bunifu zao zipate kukua, si ndio?
Sahihi.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hizi pia zinatumika na viotamizi, tunasema incubators.
Exactly. Hiyo ni sawa. Incubators plus innovators, wale wabunifu kama nilivyokwisha kusema, au kuna wale ambao wanakuwa tunaweza tukawa group katika kundi la startups, wale wote wanaweza wakapewa masafa haya kwa ajili ya matumizi yao binafsi na kujiendeleza, isipokuwa kama nilivyosema mara ya kwanza, itakuwa tu isiwe katika mlengo wa kibiashara. Ndio.
Katika kuchochea ubunifu wa teknolojia, Mamlaka ya Mawasiliano kwa kushirikiana na Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH inatoa rasilimali za mawasiliano bure kwa kipindi cha miezi 3 kwa wabunifu wenye lengo la kufanya majaribio ya bunifu zao za teknolojia.
Kwenye sekta ya mawasiliano kuna vijana ambao wapo kwenye ubunifu lakini bado wapo kwenye majaribio. Wana bidhaa ambayo haijaweza kwenda sokoni sababu haijapata kuwa tested. Yeye hahitaji karakana, ana kompyuta yake, amefanya ubunifu wake. Sasa anatakiwa kufanya majaribio Kabla ya kusema hii bidhaa ni kweli inauzika. Sasa kwenye mawasiliano huwa wakati mwingine kuna huduma au rasilimali ambazo zinatakiwa zilipiwe kusudi kutumia. Kwa mfano kuna kikoa, kuna masafa, kuna zile namba fupi tunasema short code. Kwa mfano kwenye ile message zile rasilimali huwa zinalipiwa. Sasa COSTECH ameingia makubaliano na TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, kusema kwamba kwa hawa vijana ambao tunawapata na tunaona wanakidhi vigezo, tena tunaomba wapewe nafasi ya kufanya majaribio kwenye utafiti na kwenye ubunifu. Na makubaliano tuliona na TCRA ni kwamba anapewa miezi 3 bure kujaribu, tatu ikiisha, kama majaribio hajafika mwisho, anaomba tena miezi 3 mingine. Lakini hawa vijana wanapatikanaje au wabunifu na watafiti? Of course kama nilivyosema, kwanza kuna mwenye dhamana hiyo. Kwa hiyo tulikubaliana na TCRA kwa maana ya kwamba wanakuja COSTECH na ubunifu wao na utafiti wao. Wanaleta hoja yao kwamba sisi tuna ubunifu au utafiti huu hapa, ambao utafiti au ubunifu unahitaji hizi rasilimali au huduma ambazo pesa kazi zinalipiwa. Lakini kwa sababu sio biashara bado, tunaomba hiyo tupewe nafasi ya kufanya majaribio. Kwa hiyo COSTECH ana jopo la wataalamu ambao wanakaa wanapitia yale maombi kuona ile kama kweli ni kuna tija ndani yake. Wakishajiridhisha tunamwandikia TCRA. Na mpaka sasa hivi kuna bunifu au maombi 17 yalishawasilishwa, na katika hayo 15 yashakwenda TCRA na yakapata approval, mawili ndio yamepokelewa juzi, kwa na yenyewe muda si mrefu taratibu zikamilika yatapelekwa TCRA. Kwa makubaliano haya tunaishukuru sana TCRA kwa maana ya kwamba ni sehemu ile ya mazingira wezeshi, sababu serikali inaweka mazingira wezeshi. Kwa ni pamoja na haya kwamba wewe unazo zuri, shida ni rasilimali. Sisi tutakupa kama ni kikoa tutakupa bure kwa miezi 3, kama ni masafa tutakutengea masafa kusudi ufanye majaribio yako, na kama ni zile namba fupi short code tutakupa. Kwa hiyo ina maana haya mazingira wezeshi yapo. Kwa hiyo wabunifu wanakuwa huru, baada ya kusema kwamba ile gharama za mwanzo ni kubwa mno, siwezi kujaribu wazo langu. Kwa hiyo ni faida kubwa sana. Ni bahati mbaya kwa maana kwamba wakati mwingine huwa tunashindwa kuitranslate kwenye upande wa fedha, kwa maana fedha kiasi gani tumewekeza kwa upande huo kuwezesha hawa wabunifu kufanya majaribio yao. Otherwise ni msaada mkubwa sana.
Geoffrey Steven ni mbunifu ambaye pia ni mmoja wa wanufaika aliyepatiwa rasilimali za mawasiliano bure ambazo alitumia kwa ajili ya kufanya majaribio ya ubunifu wake.
Nimeanza ubunifu kipindi niko high school. Na kitu kikubwa sana kilichonifanya niwe mbunifu ni Mwenyezi Mungu tu alinipa mawazo ambayo yalikuwa ni solution katika jamii. Safari yangu ya ubunifu ilianza na mradi wa Chuopoa. Chuopoa ni mfumo ambao unaenda kuwasaidia wanafunzi kuweza kufanya maombi yao ya vyuo vikuu, kufanya usajili wa chuo, kulipa ada na kuangalia taarifa zao zote muhimu pindi wanapokuwa chuo kikuu, kama vile matokeo, sijui unasoma stream gani, kwa kutumia simu ya aina yoyote. Unaweza kutumia smartphone au non smartphone. Mara ya kwanza kabisa nilivyoona kuna shida kubwa wanayopata wanafunzi katika kufanya maombi ya vyuo vikuu, nikaona nikachukulia kama fursa. Nikasema kwamba wanafunzi wanapata shida katika kujiunga na vyuo vikuu. Kila chuo sasa hivi kina mifumo yake, mifumo mingi inatumia internet. Na wanafunzi wengi wanapata shida kujiunga na vyuo vikuu. Kwa mfano sasa hivi matokeo ya form 6 yametoka. Wanafunzi wengi wako JKT wanaendelea na course za Jeshi la Kujenga Taifa. Wengine wako katika remote areas. Pindi matokeo yanapotoka, huwaga wanapata challenge kubwa sana kuweza kuapply. Wengine inawalazimu watoke katika makambi yao ya jeshi kwenda sehemu zingine kwa ajili ya kuweza kufanya application. Wengine wanatoka katika kata moja au wilaya moja wanaenda katika wilaya nyingine kwa ajili ya kuweza kupata hiyo access ya kuweza kuomba chuo. Sasa mimi nikaona ni kama fursa ili ni kuitengenezea solution ambayo solution yake ni Chuopoa.
Kwa hiyo nilivyopata hili wazo, nikaenda katika mamlaka husika zinazo support wabunifu. Nikaenda TILDO, Tanzania Industrial Research and Development Organization. Nilipofika pale nikapewa msaada wa kufanya research ya kuhusu mradi wangu, nikasaidiwa nikafanya research pale. Baada ya pale nikapelekwa COSTECH. COSTECH wakakagua mifumo yangu yote, then wakanileta TCRA ili kuweza kupata communication resources ambazo ni USSD. Hizi communication resources ni gharama sana kwa wabunifu sisi kuzimiliki. COSTECH na TCRA ndio walinisaidia kuweza kupata communication resource ambazo ni SSD, ambazo tukafanya trial na ilienda vizuri sana. Nichukue nafasi hii kuishukuru Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kupitia COSTECH kwa kuweza kunisaidia hizi USSD codes ambazo zimenisaidia mpaka kufanyia majaribio ya mfumo wangu na kuweza kufanya kazi.
Serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wabunifu na wafanyabiashara kupitia usimamizi madhubuti wa masafa kwa lengo la kuinua uchumi wa nchi na kuwezesha wananchi kupata huduma bora za mawasiliano.
Mawasiliano kwa Maendeleo ni kipindi kinachotoa elimu juu ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi sahihi ya mawasiliano ili kujiletea maendeleo.
Chama cha Hisabati Tanzania ambacho kinaratibu mashindano haya ya hisabati, tulienda kushiriki mashindano ya Afrika nchini Afrika Kusini, ambapo Tanzania ilitoa washiriki wa 5 wanafunzi. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa kupata jumla ya maksi 37 za nchi, na pia tukaja na medali 4 za shaba au bronze. Kiukweli huu ni ushindi mkubwa kwa nchi yetu. Tunashukuru sana Watanzania kwa kutuombea, kutupa moyo na hatimaye tumeweza kushinda na kupata medali hizi. Tunashukuru sana, tunatoa shukrani kwa ufadhili wa baadhi ya wadau hapa akiwemo TCRA hapa, walitupatia tiketi, tulisafiri wa watu 6, wanafunzi 5 na msimamizi mmoja mimi hapa.
Kama sio TCRA, hawa watoto wasingeenda. Chuo Kikuu ilitoa tiketi hizi mbili na tulipasha kupata tiketi ngapi? 4. TCRA akatoka dakika ya mwisho akasema mimi nawasaidia. Lakini angalia tulichokuja nacho ndani ya nchi ni sifa kubwa moja ajabu. Unaweza utaka kujitambulisha, kuna wakimbiaji, kuna nchi ambazo zina wakimbiaji na zinajulikana kwa ajili ya ukimbiaji. Lakini sisi tunaweza ukatoka kwamba mathematics kuna vijana kuna watu wanafanya vizuri katika nchi.
Mamlaka ya Mawasiliano tunaamini kwamba hisabati kama sehemu mojawapo ya masomo ya sayansi ni msingi mkuu wa masuala mengi, hasa yale tunayoyasimamia sisi kwa upande wa sekta zetu kwenye maeneo ya mawasiliano. Mmesikia pia kwamba tunahimiza sasa hivi uanzishwaji wa klabu za kidijitali kule chini kwenye shule zetu, kuanzia shule za msingi, sekondari. Tunaamini kwamba vijana wakijihusisha kwa zile ngazi za mwanzo, tunapanda mbegu ambayo haya tunayotarajia kuyaona huku juu kwa wataalamu basi yaanzie kule chini. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu niseme tumetaarifiwa kwamba kati ya vijana wetu watano, wawili wanaendelea na masomo ya sekondari. Kama mamlaka ya mawasiliano, kwa kuongeza chachu kwenu, lakini pia kwa vijana wengine katika kufanya vizuri kwenye hisabati na masomo mengine ya sayansi, Mamlaka ya Mawasiliano italipia gharama zote za hao vijana wawili wanaoendelea na masomo yao ya sekondari kwa maana ya ada pamoja na gharama nyingine.